Iwe sifa wapendwa katika Kristo. Kama ilivyo ada huwa kila itwayo leo ninakuletea dondoo zihusuzo mahusiano na ndoa. Dondoo zihusuzo mahusiano na ndoa. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Nicolaus Robert Setebe. Naomba unitengee dakika 2 kwa ajili ya kuweza kusikiliza namna ambavyo unaweza ukadumisha ndoa yako. Kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza vikadumisha ndoa yako, na uwe na uhakika vitu hivi unapovifuatilia utakuja kuambatana na mimi ama kunielewa kwamba ni haki ama ni kweli, hichi kinaweza kikadumisha ndoa yangu ama hiki kinaweza kikavunja ndoa yangu. Nazungumza kwa habari ya usafi, wapendwa katika Kristo. Siku zote katika ndoa, uwe mwanamke uwe mwanaume, usafi ni kitu cha msingi sana. Unatakiwa kuwa smart. Hata kama Mungu amekubarikia mtoto ama watoto wawili, hakikisha ewe mwanamke unakuwa smart. Smart iwe sehemu ya maisha yako. Usiache kuwa msafi. Hiyo itapelekea nuru ya muonekano wako kung'angaza vizuri, kumfanya mweza wako aendelee kuvutiwa na wewe. Yamkini ulikuwa msafi wakati wa uchumba, mlipoingia kwenye ndoa usafi ukapungua baada ya kuanza kupata watoto. Usijiweke rafu mwanamke, usijiweke rafu hata kidogo. Hakikisha usafi inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hilo litakusaidia sana katika kuimarisha ndoa yako. Bwana asifiwe sana. Usiache, usiache. Usafi ni kitu cha msingi sana sana sana. Usiache kutimiza hilo. Lakini kingine kinachoweza kusababisha ama kinachoweza kufanya ndoa yako hiyo ulio nayo iweze kuwa nzuri, iweze kuwa yenye muonekano wa hali ya juu, ni usafi wa mwili. Usafi wa mwili, usafi wa mwili. Mwanzo nilizungumza kwa habari ya usafi wa nguo kwa maana ya muonekano, namna vile ambavyo unaziosha nguo zako, unazifua nguo zako vizuri. Jitahidi hata kama nguo ni chache, lakini jitahidi sana uwe unazifua nguo zako, uwe unazinyoosha vizuri, uwe una muonekano nadhifu. Kama ni kijana, hata kama ni binti, hata kama ni mama, hakikisha usafi uwe sehemu ya maisha yako. Usafi huu wa nguo utakusaidia kuwa na muonekano nadhifu. Na usafi wa mwili ni kitu cha pili ninachozungumza sasa. Usafi wa mwili, hakikisha mwili wako muda mwingi unakuwa msafi. Hata kama umebahatika kupata watoto wawili watatu, sio sawa na kujitelekeza, isiwe sababu ya kujiona haufai tena. Hapana, kuwa msafi mwanamke, kuwa msafi kwenye ndoa yako ni sehemu ya kudumisha ndoa yako. Hiyo itakupelekea kuweza kuifanya ndoa yako iendelee kuwa na hali ya mafanikio na upendo wa kutosha, kwa sababu ukiwa msafi mume atakujali, atakupenda, atakuthamini kwa sababu muonekano wako unamvutia. Hivyo mtakaa pamoja na kuweza kupanga mipango mbalimbali uhusu uchumi na maendeleo. Hivyo ndo unaweza ukajikuta unapiga hatua hata katika swala la kiuchumi. Lakini chanzo ni kwa sababu ya usafi ulio nao mama. Usafi unakufanya mwenza wako aweze kuvutiwa na wewe kila itwayo leo na kukuona kama alikuoa jana. Jitahidi kuwa msafi binti, jitahidi kuwa msafi mama. Hata kama narudia tena, upo kwenye mazingira yanayokupelekea kuwa mchafu kwa sababu ya shughuli unazofanya, hakikisha ukitoka kwenye hilo eneo, rudi nenda kaoge, hakikisha unapaka mafuta, angalia nywele zako zimekaaje, uwe msafi, ili anapokuona mumeo, anaporudi na kukukuta upo kwenye mazingira ya usafi, unamfanya aendelee kukuona ni wa thamani kwake. Bwana apewe sifa sana. Ninazungumza kwa habari ya usafi kwenye ndoa. Usafi kwenye ndoa ni jambo la msingi sana, ni kitu cha kuzingatia sana. Unakuta wengine meno, tunakuja sasa namba tatu, yani sababu ya tatu, usafi wa meno. Unakuta meno ya njano, meno yanatoa harufu, Mwenza wako anarudi anatamani hata kuhagi, anakutana na harufu ambayo inamfanya hata aone si ustahili tena, yani kukumbatiwa na yeye ama hata kuhagi. Hakikisha usafi wa meno unazingatia. Unapoamka piga mswaki, ikifika mchana piga mswaki, ikifika jioni kabla ya kulala piga mswaki. Itakusaidia sana kuweza kufanya meno yako yakawa na muonekano mzuri kwa mwenza wako. Itakusaidia sana kinywa chako kikawa kinatoa harufu nzuri kwa mwenza wako. Usimfanye mwenza wako aanze kukuona kama jalala kwa sababu ya usafi wa kinywa ukiwa sio mzuri. Basi niseme asante kwa kunifuatilia, naendelea kunifuatilia katika dondoo zangu za mahusiano na ndoa kila itwayo leo. Utaweza kupata kitu ambacho kitakufanya uweze kuijenga na kuimarisha ndoa yako. Asante. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Nicholas Robert Setebe. Unaweza kunifuatilia kwa namba hizo hapo, unaweza kunifuatilia kwa namba hizo hapo na mitandao hiyo hapo. YouTube natumia mtumishi wa Alex Setebe, Facebook natumia Nicholas Robert Setebe. Asante kwa kunifuatilia. Bye bye.